Yes, bana, mambo vipi? Karibu tuzungumze michezo. Mimi naitwa Mtani Joktan Fancy Report wamepata hivyo. Hii ni Beca Onlinetv. Kubwa kabisa ni kuhusiana na kipigo ambacho mwananchi amekutana nacho kule Singida. Dodoma, walima zabibu wameweza kuvunja usichana, unaweza ukasema hivyo, wa Young African. Niko na shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga. Bana, uko vizuri?
Namshukuru Mungu sijambo bwana. Japo nina maumivu. Yaani siko sawa kwa kweli. Yaani tangu jana mimi ninavyokuambia. Tangu jana unavyoniona, sijala, sijaoga. Yaani sijalala vizuri. Yaani hapa ninapokuambia hapa nina usingizi, yani sielewi, nimechoka kweli kweli. Yaani siamini kilichotokea kwa kweli. Yaani siamini.
Ilikuwaje?
Ilikuwaje? Mimi nimeshangaa sana kitu kimoja tu. Diarra pale aliumia na nini? Ndio nauliza mimi. Diarra mpaka katoka. Diarra kasusia mchezo kwa sababu gani? Yaani Diarra alipoona tu kwamba alipomuona tu Dickson Job nani Mwamnyeto kafungisha lile goli. Alipomuona yeye akasusa, akaamua kujivunja, akatoka tena mchezo. Ndio kosa lilipoanzia pale. Kwa sababu sisi Diarra tunamwamini kwa kila hali yani. Diarra akiwa golini sio tunamwamini kama akiwa kipa, beki huyo huyo, kiungo huyo, mshambuliaji huyo huyo. Lakini alipotoka tu na Dickson Job naye hayupo, nikajua basi biashara imeisha.
Kwa hiyo Yanga mnamlaumu Diarra kwa kile ambacho amekifanya.
Sana sana, kwa sababu mchezaji wa kimataifa na tunamwamini. Unajua Diarra ndio golikipa bora hapa Afrika. Tunampenda kweli kweli. Hata leo tunataka kumnunua watu aende si wapi huko, basi tukamkataa, tukamwambia kaa hapa mpaka msimu uishe tuchukue za ubingwa afu utaondoka. Lakini kwa jana Diarra kuweka tutibua sana, ndio kafanya mpaka sisi tumepata maumivu haya. Angekuwepo zile 2-1 zingelala zile. Mimi nakwambia.
Lakini Diarra huyu nyie ndio mmemlea muda mrefu, alionyesha ishara ambazo sio nzuri, mkamchangia, mkasema ni mfia timu. Imekuwaje leo mnamkataa?
Na ndio maana mimi nilikataa muda mrefu. Ili ya kumchangia mimi nilimkataa, nilikataaga yeye. Hata ukitafuta kilipu nilikataa, nikasema hamna kuchangiana, kwa sababu tukisema tutachangiana, tutachangiana mpaka lini? Hii itakuwa inaendelea ndorevu. Unaona sasa? Kwa hiyo mazingira nataka kuyazoea, nataka kuwa kama Mtanzania naye tena mambo ya ajabu ajabu. Kwa nini ujivunje? Wewe kaa hapo tupate pointi tatu, alafu mambo mengine mtaongea baadaye. Lakini kuliko kutuumiza sisi sasa pale hujamkomoa Mwamnyeto wala hujamkomoa nani? Wala hujamkomoa chochote. Umetokomea sisi wanachama wa Yanga na wenye timu wa Yanga. Sisi ndio tumeumia. Nimekwambia mimi nimetembea, nimepita Temeke, Muhimbili, sio Mkuranga, sio hospitali gani. Kote mbona nyamala watu wamelazwa huko, watu wameshachanganyikiwa. Yaani mapresha tena yanaanza tena, mapresha, mavisukari yanaanza tena watu kuibuka tena. Kwa hiyo Diarra akafanya kitu ambacho sio kabisa kabisa. Haya, Dube naye nafasi 6 7 unakosa nafasi za wazi kabisa. Mwalimu mtoe huyo, muingize haraka sana, muingize hapo Depu hapo, umekaa naye tu mpaka ya mimi sielewi jamani.
Umemgusa mwalimu hapo. Pengine kuna namna ambavyo kuondoka kwa Pedro kumechangia hiki ambacho kimeonekana.
Kwa Yanga hata kama ukienda kufundisha wewe au mimi huwezi kufungwa. Sawa bwana. Kuondoka kwa yule hamna shida. Lakini sababu kwa nini unachelewesha? Kwa sababu Yanga ni kubwa na wachezaji wengi na wote wako bora. Kwa mfano Mwamnyeto alifanya lile kosa tu kufunga goli ile. Tayari saikolojia pale anaita nini wenyewe kitaalamu nyinyi mnahitaji sio saikolojia sio kitu gani? Tayari pale alishaondoka kwenye saikolojia. Pale alikuwa anaingia sinki ili aje atulize sasa timu. Sawa bwana. Wewe njoo nje ushakosea mikono. Unaona akasababisha goli la pili tena. Kasababisha goli la pili yani bwana mimi nisemeje? Kwa hiyo yani lazima ujue kwamba huyu yuko kwa muda huu yukoje kichwani. Dube nafasi 3 4 5 unakosa, lakini Dube tumemzoea naye yule. Nafasi 5 anapata moja. Na ndio kiasi siku namwambia engineer, namwambia GSM, tafuteni namba 9 ambaye yuko makini. Dube kwa kweli Dube atokee benchi au tumemchoka kabisa kabisa. Dube kwa kweli yani mchango wake unatosha. Katufanyia kazi nzuri tunatosha. Kwa hiyo sasa ni muda sasa kwenda Namungo, kwenda Pamba, kwenda Coast, kwenda hata Simba huko, atuachie timu yetu. Muda wenyewe umefika.
Mbona imekuwa mapema sana kumkataa Dube?
Uwezo wake yani pale ndo kaishia, hana jipya zaidi ya pale. Unajua hana jipya zaidi ya pale. Mimi nimekwambia, yale magoli yalikuwa nakosa, hata kama leo uwe mlemavu miguu huna, lakini magoli unafunga yale. Yale ukate mguu, uwe na mguu mmoja, basi huo mguu mmoja utafunga. Lakini anakuta anapiga nje, yani kama goli lingine hata kipa hayupo, akapiga nje. Mimi nilishangaa sana. Pale ndipo nili tatizo hili. Kwa hiyo bwana, mimi nilikuwa naomba viongozi wamwangalie. Kwanza watafute namba 9 ambaye gologeta hatari. Sawa bwana, kama Mayele. Watafutie mtu kama Mayele. Au mchongo mchongo hapana.
Depu sio?
Depo bado na nyie. Tunataka kama Mayele au kama yule alikuwa Simba Kagere. Hao ndio magologeta hao walikuja Tanzania ambao nimegundua mimi ndio nimeona kwamba hao ndio wafungaji walikuwa hatari. Sio mfungaji wa ajabu ajabu, wale wafungaji wa timu ndogo. Sawa? Hao kina Dube kina nani, hao wafungaji jamani wa timu ndogo. Kwa sababu ukiwa unacheza Yanga unakuwa na pressure. Sisi tumezoea matokeo bwana. Umeona jana matokeo tuliyopata jana? Nimekwambia nchi umeona ilivyovurugika. Kama nimekwambia watu wengi wamelazwa kwa sababu matokeo ya jana. Kwa hiyo Yanga imezoea kushindi toka mwaka 1965 huko. Sisi ni kushinda tu ya oya. Sisi hata tukicheza na Manchester City hata na Arsenal tunataka kushinda tu, si hatuelewi. Sasa unajua Yanga kubwa kuliko timu nyingine yote duniani hapa.
Watani wanasema ndo mwisho wenu msimu huu.
Kwa mtindo unao kama kwanza kama hawajashtuka, kwa sababu nimegundua benchi ya ufundi na wachezaji kuna jambo pale limefanywa hapa. Pale kuna mlango wa nyuma ushafunguliwa, kama nyumba inavuja. Kwa hiyo waangalie anayevujisha nyumba hii ni nani, wamtafute mapema sana, la sivyo tutapoteza mechi nyingine, kwa sababu Simba wanataka likombe kwa vyovyote vile, kwa mbinu zozote, lazima muangalie hapa. Na Watanzania mimi nawajua, Watanzania nawajua, kudanganyika wachelewi. Wameshaona Yanga amechukua kombe mara 4 mara 5, kwa hiyo tukilikosa sasa hivi tumeridhika. Si hatujaridhika. Na tuliziki sana tuchukue kombe miaka yote mpaka dunia inafika mwisho hivi. Bingwa wa Yanga tu. Utatuambiaje nazio kwa nini? Alafu kwa nini kombe achukue yao? Kwa sababu gani? Wakati timu yao mbovu. Kwa ujanja ujanja. Nimegundua watu wengi wanalazimisha kutaka Simba ichukue kombe, lakini haitachukua hizi pointi mbili za kibazi, kwa sababu leo atajitutumua leo. Ili mradi aweze kupata matokeo. Nasema hataki kupata matokeo. Pointi mbili zitakayobaki, Simba hatumwachi mtu. Ndio maana nimekwambia viongozi wanakaa kikao chao, sisi wazee kama mimi na mzee Kadeki tunakaa kikao chetu na wachezaji wanakaa kikao chao, tumtafute adui ni nani pale kaingia pale kuleta kirusi pale. Yupo, mimi nakwambia, nakupa siri hiyo.
Pengine jasusi ambaye alikuwa anavujisha siri kwa upande wa Simba amehamia Yanga, tuweze kusema hivyo.
Yupo kashapenya, ndio maana sasa kuna matatizo pale. Sio Dodoma Jiji, Dodoma Jiji timu gani na nyie? Kama kashindwa Azam, kashindwa Simba, kashinda na nani? Dodoma Jiji kapataje matokeo yale? Wao wenyewe wameshangaa mpaka leo bado wanashangilia. Na sio wao. Kwa hiyo ushindi kwanza sio Dodoma Jiji nikwambieni. Ushindi wa Simba ule. Mimi nashindwa kuelewa.
Ushindi
Dodoma Jiji hawana mpango kwa sababu Dodoma Jiji kwa washuki daraja hawafanyi chochote. Lakini wao walitumwa na kwa wamefanikisha zoezi. Lakini waliobaki kipigo chake kilichokipata Yanga bingwa kwa taarifa yako. Ila watu hawajui tu.
sasa Dodoma walitumwa na nani?
Sio tu bwana Simba na wewe kwani nyuma yuko nani huko?
Simba ana uhusiano na Dodoma?
Ah. Hapo walisema kwamba Dodoma si tawi la Yanga, si Dodoma si nini, si nini nini nini. Kumbe wakaenda kwa rubuni Dodoma nao ametugeuka. Na sio tawi letu wale Dodoma watu. Yaani mimi nisemeje sijui. Wachatuletea balaa hapa mjini mimi nakwambia. Simba na tukicheka cheka Simba atalichukua likombe. Kama tukicheka. Watu waangalie kirusi kimetoka wapi, kipo pale kirusi, sio magoli ya bure yale, watu wanajivunja nini wewe uoni? Watu wanasusia mechi. Kwa nini kama tatizo hayo? Kwa nini ususe mechi? Wakati wewe kazi yako kucheza mpira. Na mimi nikwambie katika watu ambao mimi nilikuwa nawapenda na sio mimi, Tanzania nzima mpaka Ulaya huko, sababu Yanga mpaka Ulaya huko. Yanga kubwa. Walikuwa wanampenda Diarra mno mno, na Diarra ndio kipa bora. Anapokuwa Diarra anakuwa kipa yeye, beki yeye, mshambuliaji yeye, kiungo yeye, kocha yeye Diarra. Sasa unatoka unamwachia nani? Unamwachia ndio matatizo yamekuja. Unamwachia nani? Alipotoka yeye tu Diarra, mimi nikajua matatizo yanakuja. Zile goli mbili zilizofungwa Masalanga, Diarra zile afungwe hata kufanyaje, mnakwambia. Afungwi zile.
Amebakiza msimu mmoja, mnamtaka Diarra aendelee kusalia ama aondoke?
Kwani Diarra tayari alishakuwa atakiwa na matimu yote duniani huko. Jana toka AFCON anamtaka matimu yote, tukamwambia hivi, wewe tuchukue ile kombe alafu tutakuruhusu tuchukue mabilioni ya hela, tumtafute mbadala yako kama wewe, kwa sababu Yanga tupendi kufungwa. Lakini sasa naye kabla tujafikia huko kwenye malengo anaanza kutuzingua na susa. Unasusa nini Diarra? Ukisusa unatumiza sisi mashabiki wa Yanga ambao sisi ndio tunakupenda wewe. Umeona? Na sio kitu tibua bwana. Na mimi nikwambie, wao wanaona kama masiala. Tukigundua mtu wote alikuwa kirusi pale, awe mchezaji, awe kiongozi, awe si kocha, awe si nani, kama ndo kirusi. Tukigundua tu, sisi tunakusanya Tanzania nzima, nchi nzima. Na sisi tukwambia jambo letu sisi alikadi salama.
Yanga Afrika.
Sisi tunatujua vizuri. Sisi hatujazoea gozi gozi bwana. Tutakusanya na nchi nzima, tunakwenda kukubeba juu juu pale. Tupa kabisa kule. Kama mkataba utavunja huku unasimamiwa, vunja mkataba wako, nenda kujitimiza zako za ajabu ajabu hizo. Sisi hatutaki mambo ya ajabu ajabu sisi. Sawa.
Sawa, leo
Hatuna raha bwana. Sisi hatuna raha katika nchi yetu tena. Sisi tunakaa na majozi katika nchi yetu. Kila unakutana naye hapa watu wanatamba tu. Eh? Wanatamba tu, kila mtu anatamba tu. Simba wanatamba. Yaani tunatambiwa sisi katika nchi hii. Sisi wote wana kitakachotokea.
Sawa, tumalize. Leo Simba anacheza dhidi ya Mashujaa. Dua yako ni ipi kwa Simba Sports Club?
Adua tunataka Simba afungwe. Yaani namwambia Mungu kama kweli Mungu yupo kazini. Kwa sababu Mungu yupo kazini. Japo Mungu naye kuna wagonjwa wako Muhimbili, si wako Temeke hao nao namuomba huyo huyo, lakini si atuone Simba afungwe, zaidi draw. Na Mashujaa wanaweza hilo. Sasa na wasiwasi na yule ndugu yangu na beki yule. Beki wa Simba zamani yule. Yule ndiye mwanachama kabisa wa Simba. Ndio na wasiwasi naye hapo. Lakini kwa sababu ya chezi, wachezaji hawatakubali. Jambo lote linaweza likatokea, mimi nakwambia.
Mtaje huyo. Nani?
Jamani, kwani Julius mwanachama wa Simba kabisa au? Si mwenyewe anakuambia kila siku. Jasho damu kavuja pale. Mimi nilimwona anacheza mpira, ni kweli kwa sababu mimi nipitia kucheza mpira.
Ulisikia alichosema jana lakini
Kasema mbio haya inaweza kuwa maneno tu, lakini nataka nione vitendo uwanjani kama watafanya hivyo kweli. Matokeo wanapata wale au draw inapatikana pale. Alafu Yanga inaendelea kusonga mbele.
bana, nakushukuru sana.
Haya, asante asante sana, shukuru sana. Tuna maumivu jamani wenzenu.
Pole.
Yaani msifanye mchezo jamani.
Pole.
Yanga ndio kila kitu. Yaani tunaipenda Yanga kuliko kitu chochote duniani. Nyinyi kwa nini mnashindwa kuelewa?
Pole sana.
Haya.